Unajua ilitokea kasumba moja eti ili ujazwe Roho Mtakatifu, unaambiwa leo ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu, pita hapa mbele, inua mikono yako juu, anza kusema sela la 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 la, endelea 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 endelea, la la la, endelea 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 endelea, come on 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 come on. Imekuwa mashine zile za zamani zile zenye handle kwamba wanafanya gudu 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 gudu. Yaani watoto wa Mungu wanafanywa kama sanamu, kama vituko. Wanafanya la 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 la. Na wanajiaminisha, kwa kweli nilishangaa ulimi umekuwa mzito ukaganda, nimenena kwa lugha, kwa kweli imekusaidia nini? Bado ndani ya fikira zako umejaa ujinga, unajua wewe ni mwenye dhambi na tabia ziko pale pale. Wangapi wanena kwa lugha lakini tabia zao ziko pale pale? Kwani kuna kwa lugha inakusaidia nini? Eti ili bashiandi indandundi. Mambo gani haya? Huko ndiko tulikofungiwa na roho za Kipentekoste. Tukaaminishwa hivyo. Tukazania hivyo ndio kujazwa roho. Kujazwa roho ni kuamini maneno ya nani? Ya Kristo. Ndio maana Paulo anasema maneno ya Kristo yakae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Hello. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 nasema yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko, wala msifikiri yaliyo katika nchi, maana yaliyo katika nchi ni ya muda tu. Ukifikiri mwilini, ukifikiri duniani, huwezi kuwa na haki ya Kristo hata siku na hii. Na kama bado unajihisi kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe sio wa Kristo hata siku na hii. Inasema kama mtu yeyote anapokuwa anataka kufuata mambo ya mwili, anakuwa rafiki yake na Mungu, hawezi kumpendeza, si ndio? Na kama hawezi kumpendeza, maana yake anamchuki. Yaani maana yake unaanza kusema hiyo jamani, kwa kweli yani yule mtu nilimpiga kofi pale. Ile ni jambo la roho hilo. Unapofikiri mwilini kwamba ulimpiga mtu fulani na unasikia kuhukumiwa, unampendeza Yesu eh? Ule ni mwili. Mwili unakosea wakati wote. Unaweza ukawa ndani ya daladala kama kule Dar es Salaam watu wanaingia mpaka wananing'inia nje, si ndio? Sasa unaingiza tu labda ingi kichwa tu huku kamguu unakanyaga nusu namna hii. Alafu kamguu uliko ingiza unakanyagwa ama wewe unamkanyaga mtu. Ha? Na mtu mwingine anaweza kurushia tusi humo. Na wewe ulimemkanyaga, si tayari dhambi? Maana yake ukishuka kwenye daladala, baba nisamehe kwa kweli wamenivuruga, baba nisamehe baba. Mpaka lini utakuwa laana? Kwa sababu unapozungumza dhambi maana yake unazungumza la.